Kwa ajili ya mtumishi wa Mungu pindi anapokaribia hapa mbele. Karibu, karibu mtumishi wa Mungu. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Furaha ipo katika jina la ya tunaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na upendo wake kwa sisi kuona asubuhi ya leo. Hakuna pesa wala dhahabu tumezitoa, lakini ni kwa neema zake. Vile vile tunaenda kuwashukuru nyinyi wote ambao mmeacha vyote na kuja siku ya leo ili tuungane pamoja ili tusikie kile Mungu anachokihitaji kwetu sisi watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Kashindi na Mungu atubariki. Amen. Kwa hiyo siku ya leo tutazungumzia vile vile ile kichwa ya neno ambayo tulizungumzia wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutagusia tena juu ya imani na vile vile tutaenda kusoma katika kitabu cha Mathayo vile vile. Wiki iliyopita tulisoma Mathayo 6 tukaanzia mstari wa 25 mpaka 33. Lakini leo tutagusia mstari mmoja wa 33. Bwana Yesu atusaidie sana. Mathayo 6 na mstari wake wa 33, hapo ndipo kuna mafundisho ambayo tutakayafundisha siku ya leo.
Mathayo 6:33, nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Tunaweza kusimama kwa kuheshimu neno la Mungu na tusikie Mungu anazungumza nasi nini mchana wa leo. Mathayo 6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mutazidishiwa. Neno la Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaketi. Kweli hapo kuna neno ambalo tutakaolizungumzia siku ya leo, kama tulivyozungumza wiki iliyopita juu ya imani. Tulizungumza imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Na wakati tunaposikia neno la Mungu tunalizingatia na tunalifanyia kazi, hapo tutakuwa tumetembea katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati kama ulifika nyumbani ukasoma mahali hapo tuliposoma wiki iliyopita Mathayo 6 kuanzia 25 hadi 34. Hapa Yesu aligusia mambo mbalimbali akiambia watu msisumbukie na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini akakuya malizia mstari tumesoma sasa, tafuteni kwanza mfalme wa Mungu na haki yake, na yote ambayo mnahitaji mtazidishiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alipenda kugusia tu, tunaweza tukajitahidi, kama yeye hayakuwa upande wetu hatuwezi tukafanya lolote. Bwana Yesu atusaidie sana. Na tukasabia mambo wa kadha wa kadha kupitia imani. Wiki iliyopita kwanza tulipenda kuonesha huyu ambaye tutakayeamini ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tukaleta sifa za huyu Mungu wetu, tukasema ni Mungu asiyeshindwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni Mungu hayawahi kubadilika. Na ni Mungu vile vile aliyokuwa juu ya mambo yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa ni ile ambayo tumezungumzia kwa jina lake anaitwa mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika neno hili mimi niko ambaye niko linajumulisha mambo yote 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 yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwenye vita, yeye ni simba kabila wa Yuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda kwa uponyaji, yeye ni mponyaji, hakuna mwingine kama yeye. Mambo yote yale, na ndiyo maana amejiita yeye iko ambaye iko, kwa kuwa hakuna kile kiko juu yake, mambo yote iko chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na hayo tulipenda kuonesha tu katika imani ni nani ambaye tutakayeamini. Na ndio maana tukaleta sifa hizi za Mungu ambao tunaamini. Kwa kuwa tumezungumzia kuna watu wengine waliamini vitu mbalimbali ambapo haviwezi vikafanya lolote katika maisha yao. Lakini sisi tunaamini Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, yule aliyeumba mbingu na nchi. Ndiye Mungu tunaamini katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tunaamini Mungu huyu, na ndio maana tumeleta sifa zake, kwa kuwa hautafuata mtu ambapo haumjui ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeleta hata mfano wa ekipe za kabumbu. Kila mtu anajitahidi kutafuta ekipe ile ambapo inaweza ikakuwa inamfurahisha kila mara na kila wakati. Utaenda kuchagua ekipe ile unaona hii itakuwa na ushindi. Na ndio maana sisi kama kumwamini Yesu Kristo tunamwamini kwa kuwa ni Mungu na ana uwezo na ana mamlaka na hakuna jambo lile linamshinda yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mstari ambao tumeusoma sasa wa 33, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake. Leo tutazungumzia vile vile, tutagusia juu ya haki za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Yaani Mungu iko mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mfalme. Na kama Mungu ni mfalme, sifa za mfalme zetu ni hizi ambapo tumezitaja hapa. Sasa tunapenda kuona yale ambao inatuwezesha sasa kuona kama tunafanya haki za Mungu. Kwa kuwa kama hatufanye haki za Mungu, itakuwa vigumu sana tuambatane na Mungu. Kwa kuwa tumesema imani ni njia moja inayotufanya sisi tuambatane na Mungu. Kwa kuwa Biblia inasema pasipokuwa imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Na kama tuna imani, tutakuwa na imani kupitia maneno ya Mungu tunayasikia kila siku na kila mara. Wenda kuna maneno ambayo unayasikia isiyokuwa ya Mungu, na hiyo haitakuletea imani mbele za macho ya Mungu. Kwa kuwa kila mara kila wakati utakuwa kinyuma na mapenzi ya Mungu. Lakini wakati unaposikia maneno ya Mungu na unaizingatia na unaifanyia kazi, hapo kweli utakuwa unafuata mapenzi ya Mungu na hapo unatafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo kama matatu manne ambayo tutakazungumzia. Ile inakutuma wewe sasa uanze tafuta haki zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko sawa, kila nchi, nimetoa tena mfano, iko kila nchi inaweza kuwa na rais wake, lakini katika hiyo nchi vile vile muna sheria za nchi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasema president wetu ni mtu ambako ilo eloquence anasema sana, ni mtu ambapo anafuata sheria sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sifa za huyo president wako. Lakini vile vile kuna katiba ya nchi ambapo ye naye anaifuata ile katiba ya nchi. Vile vile na sisi kama tunatafuta ufalme wa Mungu, tumekwisha kuwa jua Mungu ndio mfalme wetu na tumekwisha kuona sifa za Mungu wetu. Sasa tunapaswa kuona kitu gani kinaweza kikatuma sisi sasa tunazingatia haki za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka tunazungumzia imani. Tumezungumza imani ukuja kwa kusikia neno la Mungu. Sio kusikia usutwa wala uombea. Kwa kusikia maneno ya Mungu ndipo pale tutapata imani. Na jambo la kwanza linaweza tuma sisi tuanze kufanya haki ya Mungu ni kuwa kwanza kusoma neno la Mungu. Sema amen.
Amen, amen.
Mara kwa mara watu wanapotoshwa na watu wengine, unatoka katika imani kwa kuwa ndani mwako hamuna maneno ya Mungu. Lakini wakati utakapokuwa na maneno ya Mungu itakuwa vigumu sana mtu akudanganye. Hata kama haujui neno umelisoma wapi, lakini kama umesoma neno utasema hili neno nimelisoma hivi. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana sisi Wakristo kwa kubakia kufanya haki za Mungu, kwanza kitu cha kwanza tunapaswa kujua kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tukisoma neno la Mungu, yani tunajua kile Mungu anakihitaji kwetu. Lakini kama hatusome neno la Mungu, hatutajua nini Mungu anapenda kwetu. Kwa kuwa Biblia hii ndiye Mungu mzima anazungumza.
Amen, amen.
Hakuna maneno mengine Mungu atazungumza kinyume na maandiko matakatifu haya amekwisha yatoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo yote utakayosikia, hata unabii, mtu akikuletea unabii, ukikuwa tofauti na maneno haya, ukatae unabii huyo. Kwa kuwa kuna unabii mwingine utakuwa kubwa kuliko maneno ya Mungu.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe inatubidi sisi kwanza tuzingatie kusoma neno la Mungu. Wakati tunaposoma neno la Mungu, tunajua Mungu anapenda hiki na Mungu anakataa hiki. Bwana Yesu atusaidie sana. Na pale ndipo tutaendelea kutafuta haki za Mungu. Hautaweza kutafuta haki za Mungu haujajua Mungu anasema nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuwa na imani na Mungu, unapaswa kwanza maneno ya Mungu uyajue. Kwa kuwa Biblia inasema imani kuja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Maneno ya Mungu. Na kama maneno ya Mungu au yasome, mtu wote atakuletea maneno yote yale ambayo anapenda kuyaleta kwako na utayakubali kwa kuwa hauna udhibitisho ya maneno yale ambayo uko nayo. Sema amen. Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni neno liko katika Biblia. Lakini kama unalisema tu hakuna nafasi umesoma na kujua Mungu anapenda kusema namna gani hapa. Ndio maana unaona watu wengine wanaume kwa wanaume wanaoana. Wanasema Mungu amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu na mwanamke nitaleta mtu msaidizi wa kufanana na wewe. Yaani inamaanisha mwanaume na mwanaume ndio wanafanana. Lakini kama ukusoma maneno ya Mungu utasema mimi na bibi yangu hatufanani, yeye yuko na maziwa, mimi sina maziwa. Lakini kama unajua mahali ya kusoma na unajua maneno haya Mungu amesema hataumba watu wa kufanana, lakini ni mwanamke na mwanaume, sio wanaume wawili. Kwa kuwa umepasoma. Na hapo utakuwa rahisi sana kugundua mitego ya yale mtu anayatega katika maneno yale ambayo anapenda kukutoa katika imani uliyokuwa nayo. Sema amen. Neno la kwanza ni kuzingatia kusoma maneno ya Mungu. Tuwe watu wa kusoma maneno ya Mungu kila mara na kila wakati, itatusaidia. Hata mtu anaweza kuja na mambo ya kukudanganya, itakuwa vigumu sana uanguke kwa kuwa una kile ambapo uko nacho tayari. Lakini kama hauna, wewe ni upepo tu, mtu atapuliza na unaanguka. Na ndiyo maana neno la kwanza kwetu kwa kukaribia ile haki ya Mungu, tunapaswa kwanza kujua nini Mungu anakipenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Jua imani inafanya uhusiano sisi na Mungu. Kwa kuwa Biblia inatuambia pasipokuwa imani hatuwezi tukampendeza Mwenyezi Mungu. Yaani katika imani ndipo Mungu amelala mwenyewe. Katika imani ndiye Mungu amesimama. Hakuna chochote kile unaweza mfanyia Mungu usipofifanya katika imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ni roho. Mungu sio mwanadamu kama wewe hivi utakuja fanye hivi. Na mambo yote Mungu ameyasema kwetu tunapasha ishika ni imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Unapasha ishika ni imani. Kwa kuna unaiambiliwa sio jambo utaliona sasa hivi, lakini baadaye unaweza kaliona. Ndio maana mara kwa mara unakutana mtu anaenda kuombewa kwa ajili ya kukosa imani. Mungu, ndugu yetu ni mgonjwa, akitoka pale akiana jigusa tena. Eske kuomba kwake kulifanya nini? Haukukuja na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa kuna kile kinaweza Mungu anaweza kakifanya kama unakosa imani. Imani ndiyo Mungu anataka kwetu. Kanisa hili kama tunapenda tuendelee katika maisha yetu, hata roho na mwili, tuwe kwanza na imani na Mungu. Kuwa na imani kumtegemea Mungu. Hatungitegemea wanadamu. Wakati tunapomtegemea Mungu, Mungu atatenda kile sisi hatuwezi tukakitenda. Kwa kuwa ana uwezo na mamlaka. Kwenye akili zetu zinaishia, za Mungu zinaanzia pale na zinapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni huyo. Jambo la pili, kupenda maombi, kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika haki, kutafuta haki za Mungu, Mungu anapenda tuzungumze naye. Mungu anapenda tuexchange naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni katika hali ya maombi sisi tunafanya liaison na Mungu kwa kumwambia shida zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati unapoomba hivyo unatia contact wewe na Mungu, unazungumza na Mungu. Mungu ni baba yetu na unapasha kuwa mtu wa kuzungumza na baba yako. Ni kwa wakati wa kuomba tu kunaweza tuma wewe naye Mnakuwa en contact na liaison ya kuzungumza. Na ndio maana katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17 unasema tuombe bila kukoma. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuombe bila kukoma. Yaani inamaanisha tuwe watu wa kuomba Mungu. Sisi katika imani yetu hatupewi mipaka ya kuomba Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Aseme tutamuomba mara 5 kusiku wala mara 4 kusiku. Mwenzako unatembeza gari hapo na huko hapo uko unaenda naomba. Hata yeye mwenye kutembeza gari anaweza kuwa yuko anaenda naomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kaomba mahali popote na saa zozote zile ambao unahitaji. Kwa kuwa Mungu wetu haelekei fasi. Mungu wetu yuko pamoja na wewe kila mahali ulipo.
Amen, amen.
Sema amen.
Amen.
Na ndiyo maana jambo la kuomba linatufanya sisi tuanze kugundua haki za Mungu. Mungu huzungumza nasi. Ni wakati wa maombi. Tunaomba, tunakuwa chini. Mungu tunamkaribia Mungu. Tunamkaribia Mungu katika wakati tunapoomba. Unajua Ukristo wetu quelquefois tunadharau maombi. Lakini mtu anayedharau maombi analinganishwa na gari isiyokuwa na essence. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni gari tu, utaona gari mzuri, mapine mazuri, lakini ukitia funguo hivyo haitaenda fasi. Kwa kuwa nini? Inakosa essence ndani. Essence ya Mkristo ni maombi.
Amen.
Sema amen.
Amen, amen.
Maombi inatufanya sisi kusikiliza na kuongea Mungu. Na hiyo kwa kuomba kwetu kuna hata mambo mengine tunayabadilisha kupitia imani wakati tunapoomba. Mungu alisema ombe lolote mnalolitaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami nitawatendea. Alisema tuombe. Tunaomba ni kwa imani. Sema amen.
Amen.
Tunaomba ni kwa imani. Mungu unisaidie niwe hivi, niwe hivi, niwe hivi. Nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Wakati unapoomba na unaweka imani kwa Mungu, Mungu anakutendea. Sema amen.
Amen.
Siye Mungu wetu, Mungu wetu afanyaye maishi. Gari ionekane sasa hivi na gari inaonekana. Hapana. Mungu anapenda uwe kwanza na moyo wa kumwamini yeye. Hata kama unaweza ukapita katika shida, unaweza ukamuomba Mungu na shida unazipata. Haijamaanishi Mungu hakuoni, Mungu anakuona. Lakini Mungu anapenda kuona kile ambapo kama unamtumania yeye Mungu. Kwa kuwa kuna mambo mengine tunayapenda sana kwa kuwa wakati tunapofanya hivi na tunapewa. Lakini wakati mambo inapokawia tunakutana sawa Mungu hayupo, lakini Mungu yupo, lakini anatoa kwa wakati wake na kwa muda wake. Sema amen. Kutoka katika haki za Mungu. Neno la tatu, kutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kutubu. Tuko katika mwili. Aliyekuwa na mwili ana dhambi. Sema amen. Aliyekuwa na mwili ana dhambi. Usijifanye wewe ni mtakatifu. Katika hali ya kuwaza unamkosea Mungu. Tunakosa katika njia mbalimbali. Na kama wewe utasema wewe sio mwenye dhambi, unamfanya Mungu awe Mungu. Na Mungu hajawahi kusema uongo. Sema amen.
Amen.
Na vile vile kwa kumpendezesha Mungu, sijue kama mwenye dhambi anaweza akampendezesha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuko katika imani. Imani nasema ni wakati unapofanya yale inampendeza Mungu, tunakaribiana na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Pasipokuwa imani hatuwezi tukampendeza Mungu. Yaani inamaanisha katika imani tufanye mambo ambapo inampendeza Mwenyezi Mungu. Sijue kama mwenye dhambi anaweza akampendeza Mwenyezi Mungu. Inatubidi kutubu makosa na dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijue kama kuko mtu mwenye kuwa tayari anaweza akasoma Methali 28 na mstari 1 wa 13. Methali 28 na mstari 1 wa 13.
Tunasoma Mithali 28
Ya
na mstari wake wangapi?
13.
Soma Mezali 28 mstari wa 13, nasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Afichaye dhambi zake hatafanyikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Neno la Mungu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule anayoficha dhambi zake, Mungu amejua kama tuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unasoma maandiko mzuri, nasema hafichamaye dhambi zake, Mungu amejua tayari tuko wenye dhambi. Lakini sasa anatuomba sisi tuzitubu. Na yule anayozitubu atafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hapa ulimwengu sisi wote tunapenda kufanikiwa. Sijui ule mwenye apende kufanikiwa hapa. Kila mtu anapenda kufanikiwa. Lakini anasema yule anayozitubu dhambi zake atafanikiwa. Lakini yule anayozificha, huyo anachunga hukumu wa Mungu. Na kama sisi tuko wenye imani, na kama imani tuambia hakuna kile tunaweza tukafanya kizuri zaidi sana kama tufanye yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo imani iko pale, tufanye yale mapenzi ya Mungu, ndio tutakuwa tuko na imani. Lakini tukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, hakuna imani tunaweza tukaonesha mbele za Mungu. Kwa hiyo wakati tunapotubu makosa na dhambi tunazozitenda, inatufanya sisi tujue haki za Mungu. Nasema haki iko sawa sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutubu. Mara kwa mara hatujue kutubu dhambi zetu wala kuungama. Ushaona mtu yuko na tubu, iko nasema tena bongo mkutubu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anakuja kutengeneza, kwa kutengeneza tena olie atoe dhambi, iko naziongeza tena. Ya anakuja hapa. Ya nikakuku njoo niliua tu. Kuku ilikuwa kuku ya aina gani? Ah, papa. Kuku ya kuvaa manguo, kuku ya kuvaa manguo. Kuna kwa kuku ya kuvaa manguo ama ni mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mkutubu una tena uko unaongeza kusema bongo. Joni usiseme ni mtu. Mtu anageuka kuku. Tubu kile ambao umekitenda. Kama ni usharati sema Mungu anisamee nimesharatika. Mungu amesamee nimeiba. Mungu amesamee nimetusi mtu, nimedharau mtu, nimemtukana. Hafichamaye dhambi yake hatasamewa. Lakini ule anayoziungama atafanikiwa. Sisi kanisa tunapenda tufanikiwe sisi sote. Na kama tunapenda tufanikiwe sisi sote, kwanza mwenye atakayetufanikisha sio mwanadamu, ni Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kufanikiwa kwetu hakudepende na biforo yako we mwenyewe, bali inadepende na mapenzi ya Mungu. Ndio maana mara kwa mara watu waliosoma uzalia pengine masomo yao natuma wewe wenyewe wanapata pesa wala wanapata vyeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema mamlaka yote yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Unaweza ukaongoza watu wenyewe walisoma kuliko wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Haimaanishi kusoma ndio kuwa kiongozi, lakini mamlaka yatoka kwa Mungu. Na kama kufanikiwa kwako wewe, usijitape wewe mwenyewe, bali ujue kufanikiwa kwako ni mapenzi ya Mungu. Na hivyo Mungu anatutaka tuwe na tubu makosa na dhambi yale tunayatenda. Na hivyo tutakuwa watu tumejua haki za Mungu. Na wakati tunapojua haki za Mungu, kweli tutakuwa watu wenye kuwa na imani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la nne, kusifu Mungu wala kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa kwetu hapa ni kwa neema za Mungu. Wende fanya wiki moja mwa hospitali tu, njoo usikie pesa ambao watakukuchaji kwa hospitali. Wiki moja tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Niambie miaka yuko nayo, miaka ngapi uko nayo? Lakini hakuna siku ulitoa senti kwa Mungu. Lakini Mungu anatuomba tuwe watu wa kumsifu na kumwabudu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Zaburi ya 150 mstari wa 6 inasema nini? Kila mwenye na afanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwenye pumzi hii sio, sijui kama naweza sema ni hombi. Sio hombi. Ni mapashwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mapashwa yetu sisi wa Kristo kumsifu Mungu kila itwapo leo. Kwa kuwa kulala na kuamuka sio kwa nguvu za mwanadamu. Wenda watoto wako wanaweza lala usiku, unaenda kwanza unaamuka, unaenda angalia kama walilala vizuri. Unazania wewe uko na wachunga. Sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye uko na wachunga ni Mungu. Unaweza ukafanya haki ya kuangalia, lakini sio wewe, ni Mungu. Kama wewe unaenda kuangalia, mwenye uko na kuangalia ni nani sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaenda visite watoto waangalie kama walilala vizuri. Sasa wewe wakati unapolala nani anakuvisite? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu wetu tunapaswa kuwa na muabudu na kumsifu. Na hapo tutakuwa tuko nafanya katika zile haki za Mungu. Mara kwa mara tunakosa kufanya mapenzi ya Mungu. Kuona pengine kuabudu, kusifu Mungu sio jambo moja ya lazima sana, lakini tunapaswa kumwabudu Mungu na kumsifu kila itwapo leo. Kwa kuwa kuishi kwetu ni kwa neema. Hatuishi hapa kwa kuwa sisi ni wajuzi wala tuna mambo yale tofauti na watu wengine, lakini neema tu ya Mungu inatufanya sisi tusimame. Wangapi leo waliamuka asubuhi hivi na walikula, lakini saa hizi hawako tena. Tumelala wengi, lakini sio wengi wote wameamka. Na hata leo tutashinda wengi, lakini sio wote watalala. Kumbe inakubidi ndugu yangu wewe na mimi kumsifu Mungu kila mara kila wakati kwa yale anayokutendea katika maisha yako.
Amen, amen, amen.
Sema amen.
Amen.
Na jambo la tano la mwisho ni shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumshukuru Mungu. Katika kumshukuru Mungu hapa kuna jambo ambapo kanisa tunapasha lijua. Kuna jambo ambapo tunapasha lijua kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna mtu anaweza kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, atasema siko na chochote lakini nakutolea roho yangu. Hayakuwa kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho tu unamtolea roho, aitoe wala fanyaje, utakufa akitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtolea roho yangu, yaani uko tayari umfanzie Mungu kazi wala ufanye mapenzi ya Mungu. Na vile vile inatubidi na mali yetu vile vile tumtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome katika kitabu cha Mithali 3:8 hadi 10. Hiyo ndio mstari wa mwisho wa kusoma. Methali 3:9 hadi 10.
Methali 3:9 hadi 10 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mheshimu Bwana Mungu kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wende nyumbani ununue, kama uko na watoto wadogo ununue mabombo, sio kama unaita bombo wala switi, upatie watoto wako. Umpatie switi mbili mbili mbili, Njoo anze mwambia nipatie. Nipatie moyo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yule atakataa, hawezi akakupatia tena kwa sababu umekwisha mpatia. Na kuna mwingine atapenda hata ile moja mugawe akupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote ambayo tuko nayo ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mali, nyumba, magari, kila chochote tuko nacho, kyote ni cha Mungu. Lakini Mungu vile vile anahitaji tumuheshimu katika kutolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapokuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, leta angalau kitu kidogo kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kama huna, Mungu anajua huna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautakosa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hauna. Kama huna umshukuru, lakini kama unavyo mshukuru Mungu vile vile kwa kumtolea Mungu. Hili inamaanisha Mungu ni hivyo umenipa wewe na kurudishia tena. Na wakati unapofanya hivyo, maandiko matakatifu yanatuambia ghala lako itafurika. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa sitasimama hapa sema utoe hivi na unabarikiwa hivi, na kinaanza kupatiana kiwango yenye utabarikiwa. Unaweza ukamtolea Mungu $1, Mungu anaweza kubarikia milioni. Sema amen. Imani gani ulio nayo kwa Mungu wako? Unajua wakati mtu kwa kuomba anaomba openly, anaomba waziwazi, lakini kwa kutoa wallet zetu tunakuwa nakupatia watu wengine migongo hivi. Unaanza tafuta kwenye ile senti inalala chini. Utatoa, lakini Mungu anajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mwingine anafika hapa ajue kama hiyo senti ataitoa wapi. Mungu anajua. Wakati tunajua kumshukuru Mwenyezi Mungu, tujue vile vile kwa kumtolea yale tuliyoyapata kwa Mungu. Kwa kuwa mwenyewe anatuwezesha ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama tunazungumzia imani kanisa, imani ni kama direction ya gari. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu unaweza ukatembeza gari, unakutana nafasi kuko matope, utakwepa matope. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kama mwingine anapenda kupita kwenye matope, ni yeye ni gari yake, atapita kwenye matope. Bwana Yesu atusaidie sana. Hivyo hivyo inalinganishwa kama imani tuliyokuwa nayo. Kuna watu wengine kulipiza kisasi kwa mtu mwingine kwao inatakiwa iwe hivyo. Imani yetu tutampigania Mungu. Wewe unaweza pigania Mungu. Lakini sisi watoto wa Mungu hatuwezi tukalipiza ubaya kwa ubaya. Kinachokutuma wewe usilipize kwa ubaya kwa ubaya, hata kama mtu anakufanyia ubaya, ni imani, maneno ya Mungu uliyopokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kuwa Biblia inatuambia mwachie Mungu kisasi mwenyewe. Ni Mungu atalipiza kisasi, sio mwanadamu. Hiyo ni imani iko kwenye roho yako, na ndio maana kuna mambo mengine unaweza ukayafanya watu wasikuelewe. Watakuita mjinga. Kama mwenzako anaweza fanya hivi na wewe usimrudishie. Mie ile wakati ningemchapa mangumi. Lakini wakati unapo sasa zingatia maneno ya Mungu na kuyatii, utakuwa uko mtu tofauti na mtu wa jana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiyo ndio imani. Imani ni kufuatana na maneno ya Mungu, yale ambayo Mungu anayapenda tuyazingatie. Lakini kama tutafanya yale yasiyompendeza Mwenyezi Mungu, tutakuwa tumepoteza haki za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutakuwa tumepoteza haki za Mungu. Na kama hatujakuwa ambatana na haki za Mungu, hatuwezi tukapendeza Mwenyezi Mungu. Mungu anakuambia usiibe, wewe huku unaiba. Usilewe, huku wewe unalewa. Unadhania unafanya mapenzi ya Mungu? Haufanyi mapenzi ya Mungu. Na ndio maana tunaomba kanisa kwa imani tulio nayo ni kuzingatia kwanza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la Mungu litakuonesha nini ya kusema na nini hauwezi ukasema. Neno la Mungu litakwambia nini ya kufanya na nini hauwezi ukayafanya. Kuna watu wanatembea uchi, lakini naamini wewe hauwezi ukatembea uchi.
Kinachokataza usitembee uchi ni maneno ya Mungu inakufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaiba, anakuambia mie nakuwa naiba, kama uko naiba nyumba na nini naibaka. Lakini wewe unakataa kuiba. Kwa nini? Unafungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno ya Mungu inakufunga. Watu watakuita majina na majina, lakini hawajue kwa nini umefungwa. Umefungwa na neno la Mungu. Na wakati unapofungwa na neno la Mungu, yani unamheshimu Mungu. Na wakati unapomheshimu Mungu, una imani na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati tunapofungwa na maneno ya Mungu, yani tunamheshimu Mungu na tunampenda Mungu. Na pale Mungu atatuona sisi tuko walazima, na vile tutafanya mambo ya kumpendeza Mungu. Lakini kama hatuzingatie maneno ya Mungu na kuyafuata maneno ya Mungu iwe yale yatakayotuongoza, hakuna kile tunaweza tukafanya na kimpendeze Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumbe kwa imani yetu, neno la kwanza ni kuzingatia kuyafuata maneno ya Mungu. Maneno haya hayangetoka katika vinywa vyetu, katika akili zetu. Tuyatafakari usiku kama mchana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati tunapozingatia maneno ya Mungu na kuyafuata, kuna gisi ya kutegua hata mitego ya mwovu shetani kwa yale anaweza kayapanga katika maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni mimi na wewe tuambatane na imani. Imani yetu haitoki kwa mwanadamu. Imani inatoka ni kwa Mungu wakati tunapozingatia maneno ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kitu kinachotuma wewe usisutu wala kupigana mtu mwingine si kwa kuwa tu mwanadamu alikwambia usipigane, ni kwa kuwa maneno ya Mungu inakukataza wewe kupigana ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na yoyote anayotenda dhambi hataingia katika ufalme wa Mungu. Sema amen. Na hiyo inatutuma sisi tufuatane na Mungu, kwa kuwa katika akili zetu tunapenda siku moja tumuone Mungu. Na hiyo ndio imani inatuma sisi tunaonekana kama watu wasiokuwa na akili, lakini akili tuko nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaonekana kama tuko wapumbavu, lakini hatuko wapumbavu, kwa kuwa tunazingatia maneno ya Mungu na kuyafuata. Na hapo wakati tunaposimama katika maneno ya Mungu, kila kitu kitafuatana na wewe. Wenda homework, utaenda soma katika Kumbukumbu la Torati 28. Kuanzia mstari wa kwanza ushuke najua mpaka 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunazungumzia baraka, baraka ni wewe peke utazipata kwa bidii yako wakati unapotafuta ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapofanya mapenzi ya Mungu, Mungu vile vile atakufungulia milango ya kufanya mambo makubwa. Atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wewe na mimi kusimama katika mapenzi ya Mungu na kufanya yale inayompendeza Mungu. Wakati tunapofanya kumpendeza Mungu, yani tuna imani na Mungu, tunamtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikwambie niko na imani na Mungu na mambo yenye niko nafanya na yale ambapo Biblia haipendi. Huyo hana imani na Mungu. Mwenye kuwa na imani na Mungu ni yule umefanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa kuwa na imani kutegemea. Wakati tuko na imani na Mungu tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo ni wewe na mimi siku ya leo tuambatane na kutafakari zaidi sana siku na mchana juu ya maneno ya Mungu. Na hapo mambo yote utakayofanya kupitia maneno ya Mungu itamfurahisha Mungu, na Mungu atatuzidishia yale yote ambayo tunayahitaji. Na Mungu atubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba dakika moja, tusimame ili tuombe pamoja. Wakati tunaposikia maneno ya Mungu, shetani naye anayasikia na anayajua. Naye anaweza akaitwist, anaweza akayageuza njia ingine. Kama vile Eva aliyodanganyiwa na mwovu shetani. Mungu anajua ukikula tunda la katikati ya mti utakuwa kama yeye. Hata hautakufa, wewe kula tu. Lakini wakati unapozingatia maneno ya Mungu, Mungu atatusaidia kwa yale ambapo tunatia confiance kwake, tunamtumainia na tuna imani na yeye. Kwa hiyo tutaomba, tunaweza tukafunga macho. Asante. Mtakatifu Mungu mwenye uweza ni wewe. Hakika unastahili utukufu na heshima. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Baba, tazama umetupa neno imani. Umesema ni wewe neno lako ambao Bwana litakaotuletea imani.